Jambo mtazamaji na msikilizaji, nikitumai umekuwa na Jumatano ya baraka, na wakati ambapo tunapokea neno la himizo, ukipenda neno la mavuno. Jina langu ni Benson Mwanza. Pia unaweza ukasubscribe kwa hii YouTube channel na tutakuwa tunabarikiwa kwa pamoja kila wakati ninapoweka lile neno, utakuwa unalipata na atakuweza kulisikiliza na kulitazama kwa wakati wako, maana neno la Mungu ni muhimu kwa kila mmoja wetu. Kwa hivyo moja kwa moja tuweze kwenda katika neno la himizo, na ninasoma katika kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Inasema hivi: basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia katika ule mji wa Yeriko. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Msikilizaji, ili neno lake Mwenyezi Mungu jioni ya leo, ukifahamu ya kwamba ili lilikuwa neno lake Mwenyezi Mungu kwake Yoshua baada ya mtumishi wa Mungu Musa kufariki. Na unapoangalia pale sura ya kwanza ya Yoshua, unaona Mungu anamwambia mtumishi wangu amefariki, na hivyo ni wakati wewe uchukue usukani, amka, nitakuwa na wewe, nitatembea na wewe. Unaposoma pale Yoshua sura ya kwanza mstari wa 5, anasema hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. Na Yoshua unaona hapa alikuwa mtumishi wa Mungu na ambaye aliongoza hadi kupata ushindi wa ufunuo wa kiungu kwa kuwa alisikia sauti ya Mungu. Na unaona Joshua kuna jambo moja alielewa ya kwamba alipoanza ile safari, yeye Mungu alimuita, na alipomuita pale baada ya Musa kufariki, akamwambia nitakuwa na wewe, ili ni agano ninalotia na wewe, ili ni agano ninalokubaliana na wewe Yoshua, kwamba sitakuacha na hakuna atakayesimama mbele yako, yaani hakuna atakaye kushinda. Utakuwa mshindi ili mradi tu usiogope, ili mradi tu uzishike sheria zangu. Na unaona hapa Mungu anamwambia ya kwamba huu mji wa Yeriko nimeutia mkononi mwako. Na unaona ule mstari tumeusoma, anasema kwamba ule mji ulikuwa umefungwa, kumaanisha watu wa Yeriko walikuwa wanaogopa wana wa Israeli, maana walikuwa wamesikia taarifa zao, walikuwa wamesikia habari zao. Na kuna jambo moja msikilizaji, nataka tuweze kulisoma siku ya leo. Tunapookoka tunaingia katika agano na Mungu. Vivyo hivyo vile Yoshua aliingia katika agano na Mungu, licha kwamba alikuwa kwenye agano lingine na wana wa Israeli na pia na Musa, lakini pia anakuja tena, anarudia tena, anamwambia Yoshua, usiogope, nitakuwa na wewe. Na huu wakati unafika na ambapo Yoshua alikuwa anajiandaa kuongoza Israeli katika mojawapo ya vita, na malaika wa Mungu alimjia na kumpa mpango jinsi atakavyoshinda maadui. Licha ya kwamba jiji ya Yeriko lilikuwa limekingwa dhidi ya uvamizi wowote, neno la Mungu kwa wakati huo lilimpa hakikisho la kupata ushindi. Kama mwanadamu Yoshua angeona kana kwamba huu ni mji unajulikana uko na ulinzi mkali, huu ni mji ambao unajulikana uko na ukuta mkubwa, hakuna yeyote yule ambaye anaweza kuangusha, hata akitaka kuingia pale hataweza kuingia. Na ndiposa unaona wana Yeriko waliingia pale katika ule mji na wakaufunga, hakuna aliyeingia wala kutoka, kwa sababu walijua wakiwa pale ndani wako salama. Lakini tazama hapa, Mungu anamtuma malaika na anampa Yoshua jinsi mpango wa kushinda Yeriko, mpango wa kuchukua Yeriko, maana ulikuwepo mojawapo ya miji Mungu alikuwa ameahidi wana wa Israeli. Na unaona Mungu anampa masharti, anamwambia utafanya 1, 2, 3, kusanya hawa waimbe, na siku ya 6, siku ya 7 wapige shangwe na ule mji utaanguka. Na unaona vivyo hivyo wana wa Israeli walipofanya vivyo hivyo, Mungu aliwapa ule mji. Yaani kwa maana Mungu alikuwa amemhakikishia Yoshua ushindi, aliwapa ule mji. Siri ilikuwa gani? Tunapokoka msikilizaji, tunaingia katika agano na Mungu, na Mungu anachohitaji kutoka kwetu ni sisi tumtegemee, ni sisi tufuate neno lake, ni sisi tutarajie kutoka kwake. Mara nyingi ndiyo tumeokoka, lakini wakati tunapokumbana na visiki, wakati tunapokumbana na mambo magumu, Vile Yeriko ilikuwa jambo na ambalo halingewezekana kwa wana wa Israeli wakitazama tu kwa macho yao, vivyo hivyo hilo jambo unalolipitia linaonekana kana kwamba haliwezekani, lakini Mungu anakwambia hivi, lishike neno lako, nataka usalie katika agano nililoweka na wewe. Ulipokoka uliingia katika agano na Mungu, na hivyo nyakati nyingi tunashindwa kwa sababu tumeondoka katika lile agano. Nyakati nyingi tunashindwa kwa sababu tunaondoka na kwenda pasi na kusikia Mwenyezi Mungu. Mungu anataka tusikie. Mungu yuko na mpango jinsi ya kuinua hiyo biashara yako. Mungu yuko na mpango jinsi ya kuendesha hiyo kampuni. Unachohitaji ni kushika sheria yake, ni kutii agano mliotia naye wakati ulipookoka. Ulipookoka ulifanyika kiumbe kipya na ya kale yakapita. Unachohitajika ni kufuata neno lake Mwenyezi Mungu, naye huyu Mungu kila wakati unapomhitaji atakuja na atakupa mpango wake katika hiyo biashara. Atakupa mpango jinsi ya kuinua na iwe biashara kubwa. Atakupa mpango jinsi ya kusimamia hiyo kampuni na iwe kampuni kubwa. Atakupea mpango jinsi ya kuendesha hiyo familia. Atakupa mpango jinsi ya kuenenda katika njia za Mungu kama vile Yoshua alipofanya. Na unaona Mungu anakabidhi mji wa Yeriko mikononi mwake, na kila wakati Yoshua alitarajia kutoka kwa Mungu. Hakusema mimi nilikuwa natembea na Musa, kwa hivyo najua vile Mungu alikuwa anafanya. Ala hasha, alisubiri kutoka kwa Mungu na Mungu akampa maagizo. Alisikia sauti ya Mungu. Ni mara ngapi umeondoka ukajiondoa na ukaenda katika shughuli zako pasi na kuuliza Mungu, pasi na kufuata Mungu? Soma neno la Mungu, utapata maagizo pale, utapata mipango ya Mungu ya kufanikiwa. Na ndiposa pale unaona Yoshua anaambiwa na Mungu, ukilishika neno langu ili kitabu cha sheria kisiondoke mikononi mwako, kitafakari usiku na mchana. Maana pale alifahamu pale ndipo kuko na mpango wa kufanikiwa, pale ndipo kuna mpango wa kushinda nyakati ngumu. Ndio, nyakati ngumu zitakuja katika maisha. Ni wakati na ambapo unahitaji neno la Mungu na kusikia kutoka kwake. Yeriko ulikuwa mji na ambao ulikuwa mkuu zaidi, ulikuwa mji na ambao ulikuwa na ulinzi wa hali ya juu, lakini Yoshua alihitaji mpango kutoka kwa Mungu. COVID-19 ndio ipo, umeachishwa kazi, biashara yako imetokomea, unahitaji mpango wa Mungu akupe jinsi utaendesha hiyo biashara, akupe jinsi utasurvive wakati mgumu. Uchumi wa dunia umeyeyuka, ni wakati na ambapo tunahitaji Mungu, tunahitaji kufuata maagizo ya huyu Mwenyezi Mungu. Iwe ni changamoto ipi, na kuna mmoja itakaosimama mbele yako, kwa maana ukishika amri zake, ukitii agano ulioingia na Mungu ulipookoka, haijalishi ni fedha hamna, haijalishi ni changamoto aina gani, lakini itisha Mungu mpango, itisha jinsi Mungu, itisha mpango jinsi utakavyokabiliana na hilo jambo, na utapata ushindi mkubwa. Vile wana wa Israeli na Joshua walipopata ushindi mkubwa, licha Yeriko ulikuwa na ukuta mkubwa, uliangushwa kwa sababu wana wa Israeli walifuata mpango wa Mungu. Mungu anakupa mpango, unaondoka nje yake, usitarajie ushindi. Ni Mungu na ambaye anahitaji tumsikilize na tufuate kile ametuagiza tufuate. Barikiwa zaidi. Subscribe kwa YouTube channel Benson Mwanza, na nitakuwa nashukuru kila wakati nikiweka hili neno unalipata pale. Tii amri za Mungu, kaa katika agano ulioingia na Mungu wakati ulipokoka, na umuulize chochote kile unachokitaka. Soma neno, maagizo yako pale, na utabarikiwa zaidi. Jina langu ni Benson Mwanza.